Kwamba mtu akija kwenye harusi akinipa ile zawadi simuamini, labda huyu kwamba akitoaga zawadi anafanya labda ndoa yangu itavunjika ndani ya miaka 2, labda kulikuwa kuna ugomvi, kwa hiyo mtu anaogopa.
Labda mlikuwa na ugomvi.
Kwa hiyo sisi sasa tuna suluhisho hilo. Irene Swai.
Irene Swai kutoka chuo gani?
Kutoka chuo cha TIA.
TIA unasoma kozi gani wewe?
Bachelor of Accountants.
Accountants. Na kwenye mashindano haya Adorable Wedding Trade Fair Competitions, ninyi mmekuja na project gani kutoka TIA?
Asante. Project yetu inahusiana na mambo ya solution ya kuhusiana na mambo ya wedding, na you can call us Remat Smart Gift Wedding Solution. Kabla sijafika mbali, ngoja nikupe mfano wa harusi za sasa za Kiafrika kwa sasa. Harusi za sasa zimekuwa, kwa mfano mimi nafanya harusi, then na wewe hapo unaniletea mimi zawadi. Hiyo zawadi unaoniletea mimi, unakuta mimi siitaki, si ndio? Unakuta sijaitaka, sijaipenda, au unaniletea labda blender. Mimi kwangu nina blender, mwingine ananiletea friji, mimi kwangu nina friji tena, si ndio? Naletewa labda kitu kingine ambacho sikihitaji, au mtu anaenda kutafuta zawadi, hajui ampelekee nini, hajui bibi harusi anatamani nini au anataka nini. Sasa sisi tumeona hiyo ni tatizo katika wedding industry now. So tukaja na solution ya kwamba tuka create our platform, tumetengeneza platform ambayo inahusiana na mambo ya urudiaji wa zawadi na hizo sababu zingine. Ambacho sisi tunakifanya zaidi ni hiyo platform yetu inahusika kwamba wewe bwana harusi unakuja kwenye platform yetu, una create list zako, zawadi zako unazozihitaji. Baada ya hapo unatuma ile linki kwa ndugu zako, either marafiki au kamati, then wanakuwa wanaona. Wakishaona ile linki, wanaingia kwenye hiyo linki, then wanaingia tena kwenye hilo duka letu au platform yetu. Wakishaingia wanaona kwamba ni listi kwamba bwana harusi ameorodhesha kitu fulani na kitu fulani anakitaka. Then baada ya hapo mtu anaweza kanunua, labda bwana harusi alitaka friji, alitaka kiwanja, alitaka gari, alitaka labda nani jiko la gesi labda. Kwa hiyo akishaona vile ananunua either na uwezo wake, kulingana na uwezo wake. Either ataweza kununua friji, mwingine atanunua kitu fulani. Labda mwingine amekuja tena na uwezo wa kununua ile ile friji. Akikliki pale kwa ajili ya kununua inamgomea kwa sababu inaonekana tayari ameshanunua. Kwa hiyo mfumo wetu unasaidia pia katika kurudiaji wa zawadi. Pia inasaidia katika mambo ya imani. Sisi tunafunga, yani baada ya ku select pale zawadi zako, then utachagua sisi tukudeliver pale siku ya harusi unayotaka ama baada ya harusi. Na pia tuna package vizuri hizo zawadi, kwa sababu kumekuwa na imani potofu kwamba mtu akija kwenye harusi akinipa ile zawadi simuamini, labda huyu kwamba akitoaga zawadi anafanya labda ndoa yangu itavunjika ndani ya miaka 2, labda kulikuwa kuna ugomvi, kwa hiyo mtu anaogopa.
Labda mlikuwa na ugomvi.
Kwa hiyo sisi sasa tuna suluhisho hilo. Hamna tena yale mambo ya kupelekeana zawadi, kuvishana vitenge kwenye harusi. Sisi vyote hivyo tunashughulikia. Yaani ndio tuna solve kwa namna hiyo.
Teknolojia.
Yes, kwa teknolojia.
Ili wazo limetokana na nini au ilikuwaje, ilichukua muda gani mpaka kuweza kukamilika?
Hili wazo halijachukua muda mrefu sana, limechukua kama wiki 3 mpaka 4. Ilivyotoka tangazo la Adorable Wedding, tukakaa chini, tukawaza. Tukawaza, tukaingia kwenye tasnia ya mambo ya wedding industry, tukaona, tukafikiria mbona kama hichi kitu ni tatizo na linaendelea kuwepo kila siku. Tukaja na hilo wazo letu. Pia tukaangalia, tukafanya tafiti hapa Tanzania, hiyo platform haipo. Zipo nje, zinafanya kazi nje, lakini in Tanzania bado hazijafika, yani haipo. Zipo tu hizi mambo ya packaging, watu wanakuja na ma event, sijui ma decoration, lakini platform ambayo inaweza kuzuia urudiaji wa zawadi ama kupeleka zawadi ama kufanyaje, hamna hiyo platform. Kwa hiyo sisi maybe tunaweza tukasema sisi ndo wa kwanza kuja na hiyo platform. Tunajivunia kwa hilo.
Waanzilishi wa kwanza Tanzania wa Remat.
Wa Remat.
Mambo ya gift hayo.
Yes.
Okay, wewe TIA umesema unasoma accountants. Kuna uhusiano wote wa accountants na hichi ambacho mmekiplan hii project?
Kwa kweli kinahusiana kwa asilimia chache.
Kuna somo linaitwa Information Technology, kuna mwalimu pia alikuwa anatufundisha, then alitupa kuna mfumo, alitupa tufanyie kazi, aliotoa darasani kwamba tufanyie kazi huu mfumo. So katika platform yetu hii ndo tumetumia huo mfumo, kwa hiyo umetusaidia kwa namna kubwa zaidi. Yes.
Jambo zuri sana.
Na huu mfumo ni easy to use, yani mtu yoyote ambaye hajasoma, ambaye yuko kijijini, anaweza kutumia, yani is easy to use.
Okay, sawa. Unaambiaje waandaaji wa tukio, walioandaa mashindano haya wedding, watu wa Adorable hawa, neno gani la kuambia wewe kama kijana mwanafunzi ambao unapambania ndoto yako?
Cha kwanza nachoweza kuambia, tunashukuru sana kwa nafasi hii, kwa kweli mmetuwezesha idea yetu mpaka inaonekana, mpaka hapa ni hatua kubwa sana, na tunaamini tutaonekana zaidi ya hapa. Kwa hiyo Adorable, Mungu awabariki sana, tunawashukuru sana.
Adorable inaweza kawa njia ya mafanikio yako.
Naamini.
Kweli?
Ndio.
Yes. Tuzungumze hapo. Umesema unatokea TIA. TIA kuna utofauti gani wa TIA na vyuo vingine?
Kwa kweli TIA ni kitofauti sana, ni chuo cha tofauti sana. Yaani naamini hata ningeenda chuo kingine hata ili wazo nisingelipata kwa kweli. Tusingelipata, ya naamini. Kwa hiyo TIA ni best.
Unakaa hostel au unakaa magetoni?
Nakaa magetoni.
Kwa nini magetoni sio hostel?
Kwa sababu ni maamuzi tu ya mtu. Inanipa uhuru wa kufanya pia biashara zangu zingine na mambo yangu mengine.
Kwa watu ambao wanakaa hostel wamejifungia kimawazo, kwako wewe unaonaje hilo?
Kwangu mimi sidhani kama wamejifungia kimawazo, kwa sababu wana uwezo wa kuenda mtaani au kwenda kufanya chochote au kujishirikiana na watu wakapata idea tofauti tofauti. Sidhani kama inawazuia wala hakuna shida yoyote, haiwazuii chochote.
Tupo katika hatua ya mwisho kupata mshindi kutoka Adorable Wedding Trade Fair Competitions. Wanafunzi wa vyuo mbalimbali wameweza kushiriki katika mashindano haya na wamekuja na project mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali, TIA, University of Dar es Salaam, University of Dodoma. Wapo hapa kuweza kuwasilisha mawazo yao, kuyachakata kwamba kwenye mambo ya sherehe ya nafanyaje kazi na kuhakikisha kwamba tunabadilisha utamaduni kufanya sherehe zetu ziwe bora zaidi. Na hawa ndio wenye mambo.